Tuende kazi. Good morning, Mwanamke na Maisha, and my guest Emma Odhiambo is already here. Na tulisema kwamba tutazungumzia mambo mengi sana ikiwemo usafi, usafi. Na mimi najua unafikiria, oh, usafi tu wa kuosha nyumba. I'm telling you, we're going to talk about it, eh? Masuala tu ya mwanamke na maisha, msikilizaji. And last time tulizungumzia age brackets, eh? Mwanamke wa miaka 25 hadi 30, you know all those age brackets, na vile ambavyo mwili hubadilika, na tukasema kwamba leo pia tutakupatia fursa uweze kuuliza maswali yako, vile ambavyo ungetaka kuzungumziwa nini, ungetaka kujibiwa nini, but also we talk a lot about supplements. Kabla utumie supplements, ni za nini unatumia, kuna vipimo ambao unafaa kupitia and all that, eh? Then we are good to go. Karibu sana Emma Odhiambo, good to see you.
Thank you, Anne. Thank you for having me again.
Karibu sana.
Asante.
Awesome.
Yes.
Watu waliuliza maswali ulipoondoka?
Watu waliuliza maswali mengi, wengine wakapropose pia.
Yeah. Oh, can I marry you?
Can I marry you?
And then what was your answer?
Nikasema sikujibu.
Hey.
Sina majibu kwa sasa. But nashukuru kwa wenye waliuliza maswali.
Yeah. Yeah.
Nilijaribu kujibu as many as I could.
Yeah.
Yes. The best way ni kuandika text, alafu nitajibu.
Beautiful. Yeah. Ni ukweli.
Whenever nitapata nafasi nitajibu. Ni nyingi.
Utaweza kujibu.
Kwa hivyo nikifikia kwa swali yako nitajibu.
Yeah. Awesome.
Yes.
Karibu sana Emma Odhiambo.
Thank you.
Wacha tufanye a bit of rewinding on our previous topic kidogo about mambo na hormones, eh?
Yes.
And maybe we can do two major today, hormonal imbalance na pia the use of supplements, eh?
Yes. Yes.
Alafu tupatie watu nafasi waweze kuuliza maswali because also we need to hear from them what they need to hear from you, all right?
Yes.
Eh?
Very true. Yeah.
So when we talk about hormonal imbalance specifically, tunazungumzianga nini, nani, Emma?
Yes. Mwili. Sasa ukiongea juu ya hormonal imbalance, mwili kuna venye imecreatiwa toka juu mpaka chini.
Yeah. Yeah.
System kuna venye inafanya kazi. Kwa hivyo system ikikuwa distorted kidogo, hiyo ndio inamaanisha kuna imbalance.
Yeah. Aha.
So kuna different types of imbalance. Kuna endocrine system, kuna system ya brain, kuna system ya the what do you call it? Breathing na broad spectrum, kuna hormonal.
Yeah. Yeah.
So sana sana tunaongelelea sana hormonal.
Hormonal.
Hormonal, yes, because hormonal ina affect both men and women.
Yeah.
Unajua watu wengi hufikiria hormonal ina affect wanawake peke yao.
Wanaume pia wanaafektiwa.
But yes, ushaona wale wanaume wako na breasts?
Eh, wako na kifua kikubwa.
Yes.
Yeah.
So wanawake wana sufferingi menopause, but men go through andropause.
Andropause.
Yes, where estrogen levels ina rise.
Oh.
Lakini wanawake ni progesterone ina rise.
Yes. Aha.
Unaona? So the male hormone inaanza kuincrease, but in men it's the female hormone inaanza kuincrease.
Aha. Aha.
So yes, inaenda juu.
Ile homoni ya kike inaenda juu.
So unakuta ako na breasts, unakuta anaanza kuwa anakaa very feminine.
Anakaa dem dem, watu wanasema
Tumbo, anakaa dem, ukiona akikimbia matiti zinashika, zinarukaruka.
anakimbia kama dem. Ah, tunashangaa.
So ukisha sort hizo issues, zile matiti zinapotea. Yes.
Okay. Na unazisotaje?
Yes. Bado na supplements as we balance your hormones even as a man.
Okay. Okay, awesome.
Yes.
So kwa mwanamke ambaye ako na hormonal imbalance kidogo tu kabla tuingie kwenye supplements, Emma, how do you tell you have hormonal imbalance as a woman?
Yes. How do you tell you have hormonal imbalance?
Yeah.
Number one, your menses are not regular. Number two, unaweza pata unapata menopause mapema.
Yeah.
Unaweza pata uko na cortisol pia. Cortisol ni stress hormone. Inaenda juu. Unaanza kuwa na stress sana, unaanza kuwa na flashes, ulali usiku.
Yeah.
Hiyo inamaanisha kuna imbalances kwa mwili yako.
Yeah.
So you need to address them. But uanzi tu ukiwa na shida. You need to start early.
Mapema.
Mapema.
Yeah.
So you take care of your body through the years so that when that time comes, unakuwa mwili yako iko prepared.
Yeah. Yes.
You have prepared it.
Aha.
It's because mwili ikianza, ikifika 30, ukifika 30 siku hizi, there are certain minerals inaanza kudeplete.
Yeah. Yeah.
Number one, collagen.
Collagen.
Yes, kwa mwanamke.
Kwa mwanamke. Yeah.
Alafu ukiendelea kupata watoto, unapata calcium pia inaanza kureduce.
Yes.
Iron inaleta shida.
Aha.
So you have to start taking these things early in life.
Aha. Yes.
Yes.
Now, kwa maisha ambayo yako na mbio hivi, Emma, we are always running up and down, hakuna kupumzika.
I know. Yes.
Sasa mtu anauliza, how do you take care of yourself as a woman in a very fast moving world?
As a woman in a very fast moving world.
Yeah.
Number one, discipline lazima ikuwe juu.
Aha, nidhamu.
Nidhamu.
Nidhamu ya nini sasa?
Sasa venye maisha yako, venye unaishi maisha yako, diet.
Unakula aje?
Lazima uzingatie sana diet yako. Uangalie zile vitu unakula.
Yeah.
Usiwe mtu wa kwenda pale kila mara uko kwa restaurant unakula junk, burger for lunch, chips, pizza.
Yeah. Yeah.
Hizo ndio zile sasa ni diet yako. Na because wasichana wengi unakuta ni wembamba, whether wanakula hizo chips ama, alafu kuna wale wakiangalia tu mwili inapanuka.
Unapanuka, unafura.
Unafura. Just kuangalia.
Yeah.
But you need to realize that unaweza kuwa uko mwembamba, but ndani una shida mingi sana.
Yeah. Yes. Mm.
So you need to watch your diet.
Watch your diet. Uh-huh.
Yes, kwa mtu mwenye uko na discipline, kula vegetables mingi, fresh vegetables.
Mm. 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 Yeah.
Jaribu kule fresh vegetables.
Yes.
Na ukiweza kupata organic, kula hiyo.
Mm-hmm.
Ukienda sokoni uone yale mamboga yanakulwa na madudu, yale ndio mboga mzuri.
Aha. Zile sukuma ambazo ziko na shimo shimo.
Hizo zenye ziko na wadudu, hizo ndio nzuri ziko. Dudu haiwezi kula kitu yenye iko na fertilizer mingi, poisons mingi.
Ah. Yes.
So kula yale yanakulwa na madudu.
Aha.
Ukiona hiyo iko na a lot of defects, ukiona ile na metameta ina shida.
Ina metameta. Mm. Mm.
Yes, ina shida.
All right. Okay.
So try and eat as much as natural things as you can, organic.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wazee wa kitambo, kina mama zetu, hawakuwa na zeeka haraka, hawakuwa na shida mingi.
Yeah. Yes. Yeah.
In fact, wameanza kupata shida wakianza kunywa hizi maskari zetu, wakija kwetu wameanza, tumekuwa tukiwa introduce na majuice, soda.
Yeah. Mm. Na majuice. Yeah. Mm.
Hao watu wako wanakula hivyo before, na walikuwa wanaishi maisha for long.
Yeah. Yes.
But life expectancy sahii imepungua sana.
Mm.
Unakuta by the age of 50 watu wanaanza kuwa na a lot of problems, unakuta mtu ameenda.
Mm. Ni ukweli. Yeah.
Unaona, by the time watu wako in their 40s, they are struggling with their health.
Yeah. Yes.
Why? Because they didn't start earlier. Hawakuanza mapema. So the thing is, ukiwa in your 20s, and sasa ile ni changamoto kwa sisi wazazi.
Ni ukweli. Yeah.
Tunafaa tuanze mapema kutrain watoto wetu.
Mm-hmm.
Even from as young as 4 years, 5 years, 3 years, ukisha wean from the baby foods, anza sasa kwa unapea, hata ukimpea chai usimpe na sukari mingi.
Mm-hmm. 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 Yes. Aha.
Na unafundisha the people around you, sitaki watoto wangu wakule sukari mingi.
Aha. Kama ni msichana wa kazi, ambia mtoto weka sukari kidogo.
Kama ni msichana wa kazi, mtrain, yes.
Yeah.
Or no sugar at all, you know?
Mm-hmm. Mm-hmm.
No one needs that extra sugar kwa chai.
Mm. Nobody.
Nobody needs it.
Aha.
Yes. So unampatia na sukari kidogo if you must.
Yes.
Jaribu sana umwonyeshe vitu zenye ni healthy.
Aha.
Nduma, sweet potatoes,
Aha. Aha.
all these natural foods.
Mm.
Eh?
Mm.
Achana sana na hizi ma sausages na fried chicken na, you know, try very much kuweka discipline kwa watoto wako mapema.
Mm. Yes. Yeah. Yeah.
Utagundua ya kwamba ukienda penye kuna party na chakula yameandaliwa pale, mamkuli, kuna chicken, kuna nini, chips, pizza, nini, and then zingine zimepangwa nduma, sweet potatoes.
Yes. Mm. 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 Mm.
Watoto wako kama wamezoea zile zile ndio wataendea.
Hata hawakuli nduma, wasema what is this?
Siku hizi wanauliza, what is this?
What are these?
Yes, what are these?
Yeah.
You know, because hizo ndio tumewaonyesha.
Mm-hmm.
And then itakuwa very hard by the time anafika 8 years, mtoto ako overweight, anakaa ni kama ako 18 years.
Ni ukweli.
You know?
Yeah.
So unawaanzia mapema.
Mm-hmm.
Unawaeleza, watoto huelewa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unawaeleza this is good for your health. This one is not so good.
Mm-hmm. Yes.
Hii itaharibu meno zako.
Yes.
Hii itaharibu ngozi yako.
Mm-hmm.
Unaeleza hata watoto wasichana wa kike.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona watoto siku hizi by the time mtoto ako 4 years tayari anaanza kudevelop.
Yeah. Ameanza anakaa msichana ako tayari ako na kifua at 4 5 years.
Yes. 4, 5 years.
Yes.
And it's because lifestyle has changed.
Mm-hmm.
Even the sort of food we're eating has changed.
Yes.
Sio ile organic ya kitambo.
Aha.
Sasa how much more ukiwapatia hizo processed foods and sugars and drinks.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah? So unafaa uanze mapema.
All right.
Ukianza mapema, venye unamfundisha, hivyo ndio venye ataendelea na maisha. Atasema mamangu hata hakuwa anatulisha hizi vitu tukiwa wadogo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Basically hata kama ni show ya mwanamke na maisha, also pia huwa tunagusia masuala ya wanaume hapa na pale. Actually, did you even know that also men go through menopause? Mano, it is andropause.
Andropause.
All right.
Yes. Please read about it. Google. Let Google be your teacher also.
Exactly.
Read a lot.
Yeah.
Yes.
Watu wasome.
Watu wasome.
Si kutumia tu simu TikTok, TikTok, TikTok.
Hatuwezi kuwa ignorant. Hatuwezi kuwa ignorant. Simu ni rafiki yako, lakini chenye unaangalia hapa.
Yeah.
The difference between sisi na Koreans na Japanese ni what we watch, what we consume, what you become what you consume.
What we consume. I agree. It is true.
Yes. Sasa ukiangalia TikTok ni maneno na kutwerk, kudance, kufanya zile vitu.
That is true. Mm. Na kutwerk, twerk, twerk, twerk. Yeah.
Alafu mwingine mwenzako anaangalia how to manufacture radio at 4 years.
Yeah, at 4 years, yeah.
Atakushinda.
Ni ukweli.
Yes.
Emma Odhiambo.
Next unaangalia unatafuta mbaba hivi, unatafuta mama. Society becomes rotten, you know?
It is true, Emma.
Yes.
All right. So nataka tuingie katika mazungumzo kuhusu supplements, Emma.
Yes.
Na imekuwa very trendy. Ukienda pale kwenye mtandao, nachukua supplements, talk to us.
Kila mtu.
What are these supplements and what do we need them for, if at all tunazihitaji kama wanawake?
All right. Sasa number one, before hata tuangazie hayo, You need to understand supplements pia ni medication.
Yeah. Mm. Aha, ni dawa.
Ni dawa.
Yes.
Ni dawa because iko na dose yake, iko na chenye inafanya. It's supposed to be boosting the minerals zenye ziko depleted kwa mwili yako, zenye upati kwa chakula, because iko too depleted.
Yes. Yes.
So una boost kidogo, ikifika mahali una sustain na chakula.
Aha. Aha.
Sio eti unaendelea nayo milele.
Yes.
Number two, you need to talk to a healthcare practitioner.
Aha.
Ongea na daktari wako before uanze kuchukua supplements.
Mhm.
Huwezi kuyachukua ignorantly because yanaweza kukudhuru kwa sababu ni dawa pia.
Mhm. Aha. Okay.
That's the first thing.
Okay.
Number two, make your doctor your friend.
Aha.
Awe mtu mwenye mnaweza kuongea, unaweza muuliza maswali.
Aha. Aha.
Doctors are always very good.
Sasa ushago Emma, madaktari utakuwa na personal doctor ya watu ambao wanatusikiza.
No, ushago, kuna healthcare assistants pale kwa village.
Okay.
Wenye wako tu social workers, you can talk to them.
Mm.
People are always willing to share knowledge.
Yeah.
The thing is, you need to want to know.
Yes.
And if you want to know, utajua.
Mm.
Utatafuta knowledge penye uko.
Mhm. Mhm.
Hata kama uko kule mashinani, utapata knowledge.
Yeah. Yeah.
Ukiuliza, kuna Radio Maisha hapa umenileta, tunauliza maswali.
Yeah. Yeah. Mm.
Kaa chini na kalamu na karatasi.
Nimekuletea Emma hapa, actually you can call her after this.
Yes, niko hapa. You can call me after this.
Yes. Yeah. Mm.
Tutawaongoza kwa wenye wanaweza kuwasaidia.
Mhm.
I may not have all the answers, but I know who has your answer.
Yeah. Yeah.
You see?
Yeah.
So ongea na watu, ongea na healthcare practitioner, akwambie, do you need the supplements?
Mhm. Mhm. Mhm.
Akishakwambia, you need to diagnose what your problem is.
Mhm. Aha.
Pia tu kama venye ukiwa mgonjwa, lazima uende kwa daktari afanye consultation, apime, ndio ujue kama unahitaji.
Yes. Yes. Mhm.
The problem with Kenyans, utaona mtu na Stanley Cup pale amejaza mavitu kila kitu. Amejaza kila kitu pale ndani ya hiyo Stanley Cup, vitu za green.
Yeah.
Unaona zingine zina float hapo pembeni.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
But you need to understand what you're taking. What are you taking it for?
It is true. Yeah.
Uliona mwenzako akikunywa ndio ukaona wewe pia ukunywe.
Na hizi mahibiscus tea, tunaambiwa hibiscus tea, ashwagandha, are those supplements?
Yes. There's no problem. They are not supplements, but they are herbs.
Yeah, they are herbs.
Herbal teas.
Yeah, yeah.
You can use them as herbal teas.
Okay.
They are good.
Yeah.
But you need to understand what you're taking it for. Some are antioxidants.
Mhm. Mhm.
Some are boosters. Some help you relax.
Mhm. Mhm.
Some are stimulators. Unaona?
They stimulate your body.
They stimulate your body, they stimulate your mind.
Yeah.
So imagine ukikunywa kitu kama coffee usiku, unaanza kuniambia ulali usiku, kumbe hiyo caffeine inakukimbiza na ujui.
Yeah. You have, yeah. Ni ukweli.
Yeah, then unaimix na kitu ingine, unaimix na chamomile, una cancel out the chamomile because chamomile is meant to relax you.
Aha. Aha. Wow. Yes.
Coffee is a stimulant.
Yeah.
So what are you doing?
Umechanganyikiwa kweli kweli.
Umechanganyikiwa kweli kweli.
Yeah.
So you need to understand what you're taking it for.
Mm. Aha.
Ukishajua haya basi utapewa prescription.
Mhm. Yes.
Utapewa prescription.
Yes.
Halafu sasa wewe, depending on your budget, utajua kampuni yenye uta approach ununue supplements kwao.
Mhm. Aha. Aha.
Kuna supplements za kila mtu.
Aha.
Kuna zile si expensive sana, kuna ya wale watu wako campus, they cannot afford very expensive ones because of it's pocket money.
Mhm. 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 Yes.
Kuna yenye ni a little more expensive, but pia kwa supplements kuna zile zenye ziko bad quality na good quality.
Mhm. Okay.
Tu venye kwa drugs kuna line A na kuna zile generic.
Yeah. Aha. Kuna generic na kuna zilizo zinaitwaje?
The line A, yes, the generic.
The line A and generic, yes. Yeah. Mhm.
So unakuta kuna qualities tofauti.
Mhm. Mhm.
Kuna zingine ziko na synthetics.
Okay.
Kuna zingine zenye ziko nzuri, zenye ziko na synthetics, of course utakuta zimeintroduce a lot of things into your system.
Yes. Aha.
Ndio inakuonyesha ni kama inakusaidia, lakini mwishowe inakudhuru.
Aha. All right.
So you need to understand what you're taking. Look at the ingredients zenye ziko kwa hizi supplements.
Aha. Mhm.
Another thing, wanawake wengi wanapenda ku not only women, hata wanaume wanapenda ku lose weight.
Mm. Mm.
So nakuta mtu ameshikana na ma shakes, hizi ma protein shake, ma nini nini nini.
Mm. Mm. Ma protein shakes, yes.
You need to understand how those things also work.
Aha.
You know?
Yeah.
So uwe mtu mwenye uko willing ku gain knowledge for what you're doing.
Mm. Mm.
Kuna zingine zita increase pressure.
Mm.
Kuna ingine iko na sugars mingi sana. Kwanza kwa hizi protein shakes unakuta ingine iko na sugars mingi sana, some ingredients zenye si nzuri kwako.
Wow. Yeah. Aha.
You need to understand.
Aha.
Ukisha understand, then you go into it.
Wow. Sasa si ati kwenda na trend because it is the latest fashion right now.
No, you don't go with the trend.
You don't go with the trends.
One of the main things right now yenye inaenda na trend sana ni collagen.
Mm. Ni collagen. Ngozi za wanawake.
Yes.
You want a glass skin.
Ngozi za wanawake, unataka glass skin.
Glass skin.
Nataka kukaa 25 ukiwa 50.
Yeah. Yeah.
Yes, hakuna shida na hiyo.
Yeah.
You can.
Uh-huh.
But Angalia na daktari yako if you are supposed to take it.
Aha.
If you have enough collagen in your body that can be sustained with your diet, you don't need that collagen supplement.
Yes. Yes. Mm.
Hiyo supplement ni ya mwenye hata mwili haichukui protein kwa mwili, haichukui, haiko firm, iko dhaifu.
Mm. Mhm.
Maybe someone has come from a long illness, they need to boost their minerals.
Yeah. Yeah.
That is when they need that.
Okay.
If you can still take collagen na inatoka kwa chakula yako, unakunywa soup na uko sawa, endelea hivyo.
Mm. Mm. Nikuulize Emma, unaweza pata msichana wa 25 pengine collagen yake iko chini ukilinganisha na mwanamke wa 50, upate kwamba collagen ya mwanamke wa 50 iko sawa, wa 25 iko chini.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Unaweza.
Okay.
Why? Because number one, inaweza kuwa genetic.
Yes.
Number two, inaweza kuwa huyu mwili yake imeenda through some things zenye zimeaffect collagen production kwa mwili yake.
Aha. Yes.
Number three, huyu mwanamke wa 50 anaweza kuwa alichukua a long time taking care of her body throughout her life.
Mhm.
So mwili yake iko tu nzuri, hana shida, they may not need.
Mhm. All right. Okay.
But the truth is that mtu akishafika hapo 35, the collagen mineral depletes.
Mm. Mm. Mhm.
Inaanza kudeplete, hata calcium na iron.
Yeah. Yeah.
So you need to boost them a little.
Aha.
Yeah? And then sasa unachukua na chakula.
Aha.
But not all the time.
Not all the time.
Utakuta some seasons pia unapumzika.
Mhm.
Wanawake wengi hawajui, ukienda kwenye mwezi, you need to stop all mineral, all supplements.
Mhm. Yes. Wakati ambapo uko kwenye siku zako za hedhi.
Yes, stop all supplements for your body to cleanse, for it to rest.
Why? Mhm. Mhm. Mhm.
And then now you pick up again ukimaliza.
Aha. Aha.
Sio tu unaanza na uko tu, because that is when your system just cleans itself.
For a whole year.
Just allow your body to also take in those things, and then now you begin to process kwa mwili.
Mhm. Mhm. Aha.
Achana nazo for those days.
All right.
Then pick them up after.
Aha.
Yes.
So talking about wakati mwanamke ako katika siku zake za hedhi, Emma, kuna some of those nutritionists watakwambia kwamba unafaa kuwa maybe on special diet.
Yes.
Kuna chakula ambacho unafaa kula ambacho pengine hauli katika zile siku za kawaida.
Yes. Yes.
Yeah.
Iron, which comes with liver, spinach, vitu maini, yeah, traditional mbogas, because una boost ile iron because you're losing a bit of blood.
Mm. Yeah. Maini, spinach. Yeah. Mm. Yes. Yeah.
Ikwangi tu blood peke yake.
Mm.
Kuna zile walls za uterus hizo zinatoka.
Mm.
There's a lot of stuff that happens.
Yeah.
So it's not just pure blood.
Mhm.
So you need to boost your body at that time, because wanawake wengi at that time unakuta labda magoti inauma, meno saa zingine anasikia ikiwa sensitive because calcium levels zimepungua, iron levels zinapungua because this blood is leaving your body.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mhm.
Yes, so you can take those.
Yeah.
But you see, ukiwa umezoea mwili yako kula healthy things, then hata ikifika huo wakati, hata utajua wageni wamefika.
Yes. Aha.
Utajua wamefika.
Hautajua.
Utajua, utaendelea tu polepole, ukimaliza
Yeah.
unasikia tu uko sawa.
Okay.
Kuna wenye wana overbleed pia.
Mm.
So you need to look for a doctor. You need to see a doctor.
Beautiful.
Yes.
Now, tutafanya hivi msikilizaji, I'm organizing for more content naye Emma Odhiambo on my YouTube channel pale. And of course pia unaweza kupata this content kwenye page ya Radio Maisha and YouTube channel. Tutakaa chini tuweze kujua vile ambavyo this information itakufikia all the time because knowledge is power and we have to be empowered, all right?
Yes, we must be empowered.
Awesome. Now, kuna kitu ulitaja, there's this thing that causes inflammation. No, this hormone, cortisol.
The cortisol. Yes.
Cortisol. How do you know kwamba the stress hormone?
The stress hormone. Cortisol is actually beneficial kwa mwili, lakini iki increase sana, unaanza kuwa na extra stress, sleep inakuwa shida.
Yeah. Mm. Mm.
Sana sana hii hormone inakujanga in the 40s, both for ladies and men, because sasa estrogen inapungua ama progesterone inapungua.
Haulali. Mm. Aha. Yes. Yeah.
So you need hii cortisol sasa inaanza kurise kwa mwili.
Aha.
So what unasikianga watu wanasema wacha stress.
Punguza stress, lenga stress.
Punguza stress.
Mm.
Yes, it's true, because ukileta stress sana, ukiwa na a lot of stressful situations, inaanza kuincrease hii hormone.
Mm. Yeah. Aha.
So it's a way of the body coping with the levels of stress that are in your body.
Mm. Mhm.
So unapata sleep inakuwa shida, unaanza kuwa na anger issues, unaanza kuwa na depression, unaanza kuwa na loss of appetite ama unakula sana.
Mhm. Yes. Yeah. Aha.
Hizi zote ni cortisol pia.
Ni ukweli.
Yes. So there's a way you need to balance your cortisol pia.
Yeah.
Yes. We'll talk about it.
Wajua kuna watu ambao huwa wanafanya kazi in very stressful environments, eh?
Yes.
Kwamba kila wakati unapata kwamba watu wanakunywa kahawa sana.
Yes.
Yeah.
Stimulators, so that they keep awake now and manage the burden of work.
Stimulators. Aha. Yeah.
So what you need to do also, find something else that you like to do.
Aha.
Kama ni golf, ama unataka ku work out, do something else yenye itakulower stress levels.
Mm. Yeah. Exactly.
Itakufanya uexpend hiyo stress.
Kama ni kuswim, go swim.
Kama ni kuswim, go swim.
Yeah.
Expend that stress, let it go out, leave your system and take care of your body.
Mm. Mm.
Drink a lot of water.
Mm.
And also when you take water, make sure that you're not over drinking. Too much of a good thing is also not too good.
Yes. Yeah.
Yeah. So if you find ukikunywa Lita 3 za maji, ukiangalia pee, your susu, your urine, it's pale, it's clear.
Mhm. Yeah. Yeah.
Hapo nakunywa too much water.
Aha. Haifai kuwa too clear.
Ifai kuwa too clear, inafai kuwe pale yellow.
Aha.
Ikiwa pale yellow, then basi iko sawa. But ikikuwa deep yellow, tena uko na shida, ukunywi enough.
That is okay.
Yeah?
Okay.
So you need to drink just enough water according also to your weight.
Yeah.
Ukiwa mdogo sana unakunywa 3 liters of water, tena utaogelea.
Okay. Yeah. Utaogelea.
Then unaweza wash out your minerals with too much water.
Okay.
Yes.
Wewe unajua kuswim?
Najua kuswim. Napenda kuswim.
Are you taking students?
No. Not at the moment. Right now we are doing health work and coaching and advocacy for health.
We are doing Yeah.
Yes.
You can adapt a bouncing baby girl.
You know?
Yeah.
This bouncing baby girl, I'll not say my age, but yes, it's bouncing baby girl, you know?
I know. It is true. It is true. All right. Now 0719012700. Wacha tuchukue maswali yako mawili tu ama moja tukimalizia, msikilizaji. Naona SMS yangu kidogo inasema ish ish. Hi Sylvia.
Yes mama, ukoje?
Niko fiti mam, niambie.
Tuna kelele, tunashukuru kwa daktari. Swali yenye nataka kuuliza haya.
Yeah.
Mimi kwa mfano ninakula chakula kiasi sana
Yes.
na ugali huwa situmii sana, natumia mboga kwa wingi na unapata niko na 14. Sasa siwezi jua hapo shida ni gani. Alafu hii story ya MP
Yeah. Sorry, yeah?
ya monthly period.
Oh, okay.
Ehe, sasa unapata anasema tutumie spinach hizo za kurudisha damu, si ndio?
Yeah. Yes.
Unapata ukitumia hizo spinach, imagine unaweza enda mara mbili kwa mwezi.
Yeah.
Sasa sijui kuna shida ama ni normal.
Ushaijaribu spinach mami, alafu ukaenda mara mbili kwa mwezi?
Ndio maana nauliza.
Okay.
Sawa.
Asante. All right. Yes, Emma.
Sasa huyu anafaa aone daktari wa a gynecologist.
Yeah.
Waangalie kukiwa na shida kwa mwili, na anafaa pia angalie kama hormones zake ziko balance, because bleeding twice a month is too much.
Yeah. Yeah, it's too much.
It's an abnormal thing.
It is true. Yeah.
Yes, so anafaa aone daktari, a specialist, a gynecologist, wataangalia na angalie pia hormonal levels zake zikoaje, hormonal imbalances ni nini inaweza kuwa labda ina cause hiyo extra bleeding kwa mwezi.
Ni kumaanisha kwamba there is something in her body.
There is something that is not right. There's an imbalance.
Something is not okay. Yeah, ni ukweli.
Yes.
So Sylvia mami, najua uko Nandi, pengine naweza kuingia katika hospitali ya serikali pale. Kuna madaktari wa kike.
Yes.
They are there.
Yes, wanaweza kumwangalia, yes.
It is true. The last one here, Ishmael Wambani. Hi, good morning.
Good morning.
Yes, daddy. Simu imeenda wapi? Kwata kusikia mzee. Now Emma, wacha tumalizie pale. People can talk to you. They can ask you questions, si ndio?
They can ask me questions, they can text me.
Yeah.
I prefer text because I'm busy.
Yeah. Yeah.
So utapata labda amenipigia na sichukui, na nikipata text nitachukua time na nikae chini na nijibu.
Yes.
Nijibu as much as I can.
Yes.
Tena try and write all your questions in one text because time ya kuchat pia shida.
Yeah.
So waandike to all the questions in one text, I will get back to them.
Aha.
Yes.
So you can maybe give us your number just one time.
My number is 0716 209 351.
Yeah. 16 209. Aha.
Yes.
Thank you, Emma. Na wale wakuuliza Emma, umeolewa Emma? Hey, please, serious business. Ama they can ask.
They can ask. It's my choice to answer. I may not answer.
Ni ukweli.
But yes, because it has nothing to do with our health.
It is true.
Yes, yes.
Thank you so much, Emma Odhiambo.
You're welcome. You're welcome.
Always a pleasure. So tutapanga maybe next time tuzungumzie kuhusu hygiene.
Yes. Yes.
You are very passionate.
Ningependa kuongea juu ya hygiene because usafi, watu wazingatie maneno ya usafi sana.
Usafi. Yeah. Yeah.
It's very important.
Aha.
Yes.
Katika tu masuala ya wanawake.
Yes.
It's a big topic. It's a big issue.
It's a big topic. Even men, it's a big topic.
Yeah. Aha.
It's something that we like to talk about because sio kila mtu mwenye unamuona anayetembea kwa barabara anakaa msafi, ananukia. Na huwezi jua shida iko wapi.
Interesting. Ni ukweli.
So hapa haya ndio maswali tunataka kuiangazia, tuongee juu ya.
All right. Beautiful. And also check out for our coming videos. Tunafanya mikakati chini ya carpet tuone vile ambavyo this information is going to reach you, because at the end of the day we have to empower each other.
Yes.
And I always say that journalism for me has to be journalism with an impact, all right?
Yes. Yes.
Umekula ngoma, umejienjoy, then what?
Yes. Then what?
Si ndio?
You can't be ignorant.
You can't be ignorant.
We can't be ignorant.
That is true, Emma.
Kenyans are known as very intelligent people.
Yeah.
So lazima tubaki katika hiyo intelligence bracket.
Yes. It is true.
Yes.
Thank you so much. Have a lovely day. Tutaongea.
Thank you. Thank you, Anne.
Asante.